Silva, ambapo maarufu tunamfahamu kama Neymar JR, mchezaji wa timu ya taifa ya Neymar Junior.
Neymar Junior ama inakuwaje? Naam.
Yupo Neymar Senior ambaye ni baba yake, huyu ni Neymar Junior, ambapo kuna nyakati ambazo pengine walifikiri kwamba hataweza kucheza mpira kwa sababu ya mazingira ambayo walikutana nayo.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Baba yake alicheza mpira lakini hakuwa kwenye mafanikio makubwa sana kama vile ambavyo wengi walifikiri, lakini yeye akaamini kwamba naweza nikawekeza upande huu wa pili wa kijana wangu na tukafika mbali. Lakini katika kuwekeza huko na maisha ambayo pia waliweza kuyapitia, kuna nyakati waliopata ajali familia nzima. Kwa hiyo na pia kuna kipindi ambapo kabla hata ya ajali, mama mzazi wakati yupo na Neymar, Neymar yuko tumboni bado, sawa, walikata tamaa, yani maisha hayakwenda vizuri. Kuna nyakati anakosa mpaka pesa za kufanya nini, akajifungua, maisha yakawa yanaendelea, bado hali ilikuwa sio nzuri sana, walipata ajali. Na bahati nzuri ni kwamba Neymar hakuguswa popote, tofauti na mchubuko mdogo tu, umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale akakaza, mwaka 2003 akampeleka kwenye kituo cha kulelea vipaji ama cha kukuzia vipaji, umeona bwana, hiyo inaitwa Santos mwaka 2003 hiyo Brazil, ambako ndo safari ya Neymar ilianzia pale.
Naam.
Kacheza kacheza, mwisho wa siku hiyo timu ya watoto baada ya kufikisha miaka 14 akaanza kuwa anaingiza kiasi kidogo cha pesa kwa pesa ya Brazil shilingi 10,000, huku nadhani ni kama pesa kadhaa hivi. Baada ya kuwa anaanza kuingiza taratibu afikisha miaka 15, mambo yakaanza kuwa vizuri.
Ndio.
Kwa baba akaanza kuona lile tumaini. Unajua kama mzazi hata nyakati anapata ajali mzazi yeye aliona cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumtizama mtoto wake. Tunafahamu kama wazazi, yeye mzazi mzima.
Bwana mzima.
Kwa baada ya hapo mafanikio kidogo, wakaanza kutengeneza maisha, wakapata nyumba yao ya kwanza. Kwa safari ya Neymar baada ya kukaa miaka 15 pale, wakapata nyumba kupitia kijana wao. Umenielewa eh?
Naam.
Kwa kutokukata tamaa.
Tamaa. Sasa katika hiyo story Baitu, kuna ishu moja hapo nataka tuitafakari mara kadhaa kwamba umesema baba alicheza soka lakini hakufanikiwa vile kama mtoto, na akaona kwamba nguvu kubwa ihamishie kwa mtoto kuweza kuona namna ya kuweza kumtengeneza kibiashara ili aweze kuja kuona mafanikio.
Hakufanikiwa kwa mtoto.
Baadhi tunaona kwamba mchongo kama wewe usiende kuingia katika soka ama usifanye kitu fulani kwa sababu mimi nilishashindwa. Hii inakaaje?
Hii ipo sana hasa hasa sisi kwetu Kiafrika Afrika, kuna namna ambavyo unaona hawa akina mama kina Saumu akija uwanjani kuangalia mpira, the way anavyowaona mkipishana mkigongana vile, hatamani kabisa mwanaye acheze mpira.
Naam.
Au akishuhudia labda mtu ameruka juu amemgonga kichwa ameanguka, au kuna mtu mwingine ameteguka mguu, hatamani kabisa kucheza mpira. Yaani watu wanaamini kwamba ukicheza mpira umejipelekea maumivu mwenyewe, na kauli nyingi zinatoka, ukivunjika usije kuniuliza hapa, utajijua mwenyewe.
Okay, naam. Ndio. Mwenyewe.
Lakini ni mambo ambayo huwa yapo, ni ajali kama zilivyo ajali nyingine. Ukiamini kwenye kitu ambacho naona kabisa mwanangu hapa anaweza kanitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inawezekana amefeli katika sehemu moja, lakini ana kitu kingine ambacho nafikiri kinaweza kikamfikisha mbali na ikawa msaada pia kwako na jamii pia nyingine. Unaweza ukaweka nguvu pale na ukamsogeza, kwa sababu unaona mtu kama Cristiano Ronaldo alikuwa hapo anaumwa, wengi waliamini kwamba hatacheza mpira, lakini alikuwa na rafiki yake ambaye yeye aliamini huyu mtu ana kitu.
Naam.
Nyakati ambazo amekata tamaa na yeye hawezi, anaona kabisa mimi siwezi kucheza mpira hapa, akaona kabisa kwamba na jamaa akawa anajitumia yeye, anamtanguliza Ronaldo mbele, kila ikitokea anamtanguliza Cristiano Ronaldo mbele.
Ronaldo.
Mwisho wa siku amekuwa marafiki na Ronaldo mpaka leo anacheza na ni mmoja kati ya wachezaji matajiri duniani. Nyakati ambazo watu hawakutarajia kuweza kumuona, pengine hata wale kipindi hicho wakati bado anaumwa masuala yale ya kifua na nini, hakuamini kama mimi naweza nikafika pale, lakini baada ya hapo safari yake ikaenda na mpaka leo jamaa anamhusudu sana yule rafiki yake, hajawahi kumtupa kutokana na kwamba safari yake naamini kwamba pasipo yule jamaa leo asingefika pale. Na hapo yapo mengi sana. Kwa mfano wewe unaweza Samu unacheza, Marco yeye akawa anacheza pia, lakini wewe ukijiangalia unaona kama kiwango kiko kwa huyu jamaa, huyu ana kiwango sana kuliko ni mimi hapa, na ukaona mpush huyu. Kuna mmoja kati ya wachezaji, unajua Tanzania huwa hapendi sana kusema, mchezaji wa Kitanzania alikwenda kucheza mpira, walikwenda kwenye trial, majaribio.
Ndio. Majaribio.
Alipofika kuna marafiki wawili, wote ni marafiki, wakaingia uwanjani wakacheza. Baadaye jamaa akaona huyu mwenzangu ana uwezo, lakini jamaa kuchaguliwa.
Sasa si wengi huwezi kukalili wachezaji wote.
Wote
Kwa hiyo alivyokwenda nyumbani kurudi, huyu akaja kutumia jina la huyu, huyu akaamba akatumia la kwangu. Akaenda kutumia jina la kwake.
la kwake.
Akaja, akaingia, akafanikiwa. Baada ya muda fulani akarudia tena kwenda kurudisha jina lake. Hiyo nitakwambia siku nyingine.
Na alipenya,
Na alipenya mpaka leo ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari, maarufu na wanafanya vizuri.
maarufu. Sawa.
Nitakupa tu kodi utaenda utatafuta. Anacheza kiungo, hatari sana.
Sawa, kwenye scoreboard jana na leo panasemaje huko?
Bana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinachukua nafasi sana kwenye vijue vya kidigitali, tunasema mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na wachezaji wawili kutoka Young Africans, kwa maana ya Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, au unaweza kumuita Walidi Mzize kwa sababu wakati anabadili dini alienda akatoa ile Clement akaingiza Mzize.
Ndio. Naam.
Sawa, kuhitajika na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco.
Ndio, naam.
Wametuma ofa pale. Zimekuwa ni taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana na mashinikizo makubwa kuweza kuona. Unajua Yanga ni kati ya klabu ambazo watu wengi wanasema kwamba kuwaachia wachezaji sio kazi rahisi sana. Lakini kibiashara pengine watu wanaangalia win-win situation, kila mtu apate na mafanikio katika hivyo vitu.
Afanikiwe.
Kwa sababu Aziz Ki tayari kila mtu anamjua na anafahamu nini ambacho anakifanya. Clement Mzize pia naye amefanya makubwa sana katika klabu ya soka ya Yanga misimu hii hapa, na nataka nikupe story ya Clement Mzize. Wakati anaanza maisha yake alianza kama bodaboda, dereva pikipiki, wenyewe wanawaita maafisa usafirishaji.
Bwana wewe. Ndio.
Nyakati ambazo anacheza akaenda kucheza klabu ya soka ya Yanga. Amefika pale Yanga under 20, wakati anacheza akakata tamaa, akaona mimi shughuli hii siwezi, naondoka, kwa sababu bado kile ambacho alikitarajia hajakipata.
Siwezi.
Mwinyi Zahera, Mkongomani huyo, ni coach ambaye kupita pale Yanga, lakini alikuwepo pale Yanga kama mkurugenzi wa ufundi ambaye anasimamia maendeleo ya vijana, kwa maana ya soka la vijana.
Naam.
Pia kati ya majukumu ya mkurugenzi wa ufundi anasimamia pia soka la vijana. Akamwambia Clement, usiende, subiri, pengine tobo lako bado, lakini naamini utaweza kufika mbali.
Bado.
Alikuwa bodaboda Clement Mzize wakati huo pia anacheza upi, akaingia klabu ya soka, akapandishwa klabu ya wakubwa, taratibu akaanza kucheza. Moja kati ya wachezaji ambao wamekutana na visanga vingi sana ni yeye. Kuna nyakati anakosa magoli, kuna nyakati anapatia, anafunga, watu wanamshangilia. Msimu uliopita, kabla msimu uliopita, msimu ule wakati yuko na Mayele, kuna namna Yanga anazitafuta alama, alafu wanatamani Mayele akawe mfungaji bora. Alikuwa na mpira wakati wanafukuzana, walikuwa wanafikiri Sokoine ile anacheza na Mbeya City, wakati wanakwenda alitakiwa kumpa pasi Mayele, lakini yeye akataka afunge na akawa amekosa.
Ndio.
Watu walimind sana kwa sababu Mayele walikuwa wanatamani akawe mfungaji bora, na wakati huo alikuwa anafukuzana na mchezaji wa Kitanzania, jina limenitoka, nikikumbuka nitakwambia hapa, na ndio ambaye alikuja kuwa mfungaji bora, kwa hiyo alimzidi Mayele, George Mpole.
Yeah. Bora. Ndio. Naam.
George Mpole. Kwa hiyo na yeye akawa mfungaji bora kwa tofauti ya bao moja, kwa magoli 17, huyo akawa na magoli 16. Mzize msimu uliopita aliwaka sana. Sana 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 sana, aliwaka sana, lakini makosa ya hapa na pale kwa mchezaji ni kama tu kwenye maisha ya kawaida, unawezekana pia ukakosea pia vile vile, ukawa huna na unatamani kufanya jambo fulani lakini halitokei lile jambo kwa nia nzuri, lakini linakosekana. Ndicho ambacho kinamtokea Mzize. Baadhi ya vitu akawa anakosa, lakini alifanya kazi kubwa sana. Kuna nyakati ambazo alikuwa anamweka Gwede nje, watu wanahoji kwa nini anamweka Gwede ambaye ni mchezaji wa kimataifa nje, alafu anaanza yeye. Coach Miguel Gamondi wakati huo akasema, alikuwa anajibu swali la moja kati ya waandishi kwamba wewe unasema nimweke huyu bench na unadhani nikimweka huyu bench uzoefu ataupata katika mechi gani? Ilikuwa ni mechi ya Mamelodi Sundowns ambapo hapo alitoka sare na kule wakaenda wakatoka sare, wakaenda kutoka kwa changamoto ya mikwaju ya penalti.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho kilimtokea Mzize. Leo hii Mzize anafunga na kwenye orodha ya wafungaji yupo katika nafasi nafikiri ya 4 kama sio ya 5, akiwa na magoli 6 kwenye msimamo wa wafungaji klabu ya soka ya Yanga, yeye pamoja na Prince Dube ndio ambao wanaongoza kwa upachikaji wa mabao. Leo hii anahitajika na klabu ya soka ya Wydad Casablanca, moja kati ya matajiri hapa kwetu barani Afrika. Wakikuhitaji kwa gharama yoyote, wanaachia kibunda na kinakwenda mjini, na wewe unakwenda mjini.
Wanakuchukua.
Na wengi wanasema Mzize asikatae ofa kwa sababu ya umri wake. Umri Miaka nafikiri 23, 24 hapa. Kwamba aende akiwa bado mdogo, pengine ndio tobo lake la kwanza kwenda inaweza ikamfanya yeye akaenda barani Ulaya, kwamba asije akachelewa kama Mbwana Samatta ambavyo alichelewa. Pengine Samatta angeenda akiwa bado yuko chini leo, angeendelea kufanya makubwa zaidi, kwa sababu anakuwa kwenda Aston Villa nafikiri yuko kwenye 28, 27.
Mdogo
Kidogo tayari utacheza miaka mitatu minne umetoka.
Krishna.
Na kwa ligi ya Uingereza tunajua namna ambavyo ilivyotafu.
Sasa itakuwaje kwa Yanga?
Yanga nafikiri ni biashara na wachezaji wapo. Kazi kubwa ni namna gani ambavyo wanakwenda kusoti hao wachezaji wengine, maskauti, wale ambao wanakwenda kuwatafuta wachezaji, kazi kubwa watakuwa nayo wao endapo kama Mzize akiondoka.
Ndio.
Na tunafahamu sasa hivi Mzize amekuwa kama amekuwa lulu ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kuna nyakati akikosekana unaona kabisa
Game haiendi.
anakofa vitu vingi sana, kwa anaweza kufunga, anakokota mipira, anaweza kurudi nyuma kukaba, kusaidia, lakini pia kupeleka mashambulizi mbele. Anaweza kutokea katikati kama mshambuliaji kinara, lakini pia anaweza akatokea pembeni kama winga pia vile vile. Kwa hiyo vitu vingi uwanjani anakuofa, licha ya kwamba kwa sababu pia ana nguvu, ana kasi na anaweza kuwa na mpira hapa na akafanya vitu vikakubali. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari, lakini pia inapokuja swala la kibiashara kuna namna nyingine ambapo unaangalia ili usogeze ukampe mtu mwingine nafasi naye aonekane. Huyu anakwenda, huyu anabaki. Changamoto ni kwamba pale Yanga kwa washambuliaji Prince Dube tu peke yake unaweza kusema unaweza wakaanza kama pacha. Sasa hivi Kennedy Musonda ameonekana kuwa sehemu ambayo pengine kuna namna ambavyo sio kiwango kile ambacho alikuja akakionesha. Wengine wanasema kwamba Kennedy Musonda ni kati ya wachezaji ambao wanatakiwa muanzishe, na amekuwa ni msaada katika zile mechi tough. Lakini kwa Mzize unaweza ukiwa compare unaangalia umri, lakini pia unaangalia namna vitu ambavyo atakuofa. Kwa hiyo katika umri wake mdogo na ukimwachia na kati klabu bado inakuhitaji, inakuwa pia ni pigo, licha ya kwamba lazima aondoke, biashara ifanyike, lakini pia kwake yeye pia ni faida. Unatoka katika kipato hiki unapanda kwenye kipato kingine.
Kingine. Sasa hii inaashiria nini kwa Yanga?
Maana yake scouting yao ilikuwa bora. Scouting yao ilikuwa bora, lakini pia waliamini katika kipaji. Umenielewa eh? Na kama wangeamini katika kelele za watu, maana yake leo asingekuwa pale Clement Mzize.
Huenda nani akatokezea kuweza kuja kuziba gepu endapo jamaa akiondoka?
Wapo vijana wengi. Wapo vijana wengi ambao nafikiri wanaweza wakaenda wakaiziba nafasi, japo sio hawezi kupatikana kama huyu.
Vile.
Yaani Samu ni Samu.
Ndio.
Baitu ni Baitu tu. Yaani wewe utaendelea kuwa Samu na vitu vyako, pamoja na kwamba tutafanya kazi moja, lakini Samu ana vitu vyake ambavyo atakuofa na watu watapenda. Mimi nitakuwa na vitu vyangu ambavyo watu pia watapenda. Umenielewa? Kwa hiyo wapo vijana ambao watapanda, lakini kumpata Mzize yule haitakuwa.
Ndio.
Yaani sasa tuna zamani mtu anakuambia, siku moja niko pale Kigoma Lake Tanganyika, natazama mpira kwa kukutana na mchezaji mmoja amecheza reli zamani.
Naam.
Yeye akanipa story, anasema alicheza reli, baadaye kuna mzungu mmoja akamuita, akaona huku pana pwaya upande wa treni, na yeye alikuwa ni engineer, akaona hapana, njoo rudi pale. Na ukiwa akicheza huku watu wanapandishwa madaraja, kule wanacheza tu mpira, baadaye unarudi, akamrudisha huku. Jamaa alilaumu sana kwa sababu alikuwa anaona mimi na uwezo kufika na kufika mbali kutokana na mpira. Lakini baadaye akaja akaniambia, mimi nilimshukuru sana yule mzungu baada ya kuniona mimi niko huku, kwa sababu ningecheza kwa muda ule leo pengine nisingekuwa na faida hii ambayo nimeipata kutokana na kipato cha wakati ule.
Naam.
Lakini anasema nikiwatizama wachezaji wa zamani, nikiwatizama wachezaji wa sasa, kama wale wa zamani ingekuwa ndio sasa hivi, hawa wote wa sasa wasingekuwa wanapata nafasi.
Kwa nini?
Anasema zamani ilikuwa ni kipaji, sasa hivi wanacheza lakini unaona kabisa ni laini laini.
Sasa hivi
Yaani mtu alikwambia Lunyamila, akamwambia Lunyamila akiweka mali akitambaliza hapa hakuna mtu unaweza ukaingia. Yaani kuna namna ambavyo watu wanasema wanaamini hapa hamna mchezaji. Yaani akisikia unamsifia fulani anasema yani unamwangalia yule alikuwa anatushangaa sana.
hao wachezaji wa zamani sasa.
Wachezaji wa zamani anakuambia yani nyinyi hamjakutana na wachezaji nyinyi.
Lakini unajua hiyo ipo hata katika burudani.
Ya kabisa.
Huyo
Ni kama katika mziki pia burudani. Na wao pia nakwambia yani wewe unasema mziki unaimba leo kama Big G. Unaimba leo wiki moja kesho umeisha, lakini wa zamani chuma cha 95 mpaka leo bado kinatamba.
kesho umeisha. Ulikuwa unatamba.
Kwa hiyo mwisho wa siku nakwambia maisha ni namna tu ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza, lakini pia kipaji chako ni lazima pia kiendane na bahati.
Unamaanisha nini hapo?
Yaani unaweza kuwa unafanya vitu vingi lakini bahati pia Ikikosa kuna nyakati usitoboe. Sasa watu wanaweza kukutumia kama mfano kama mbona fulani hajatoboa, lakini kumbe vitu ambavyo vilivifanya pamoja na kwamba ukutoboa, kuna kizazi ambacho kitakuja kitatoboa kupitia ile foundation ambayo wewe tayari umeitengeneza.
Ndio.
Umeelewa bwana Samuel Lucas, eh?
Naam.
La mwisho mimi ambao nimaliza nalo wakati naondoka ondoka pia hapa, nimalize wakati ninaondoka hapa pale Manchester United sasa hivi kuna tifutifu linaendelea kati ya coach Amorim pamoja na mchezaji Rashford.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mchezaji ambaye amekulia pale Carrington. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajivunia kuwepo pale, lakini pia amekuwa akipitia baadhi ya masaibu na sasa hivi limekuwa kubwa zaidi kutokana na kwamba coach inaonekana yeye na mipango yake haviendani. Sasa unaweza kuwa boss, lakini namna gani ambavyo unamtreat mfanyakazi wako, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Sasa yeye ni coach, akikutana na vyombo vya habari hivi anasema anaona kama yani anamuattack, anaona kwamba Rashford, kuliko kumweka Rashford bora amtafute kocha wa magolikipa amweke uwanjani kocha mwenye miaka 68.
Kwa nini anasema hivyo?
Kwa nini anasema hivyo? Hawa wawili wanaonekana damu zao hazijakubali. Na Rashford msimu uliopita alikuwa anafunga, lakini kwa msimu huu pia baada ya kocha kuwa ameingia anaonekana kabisa Rashford sio sehemu ya mipango yake.
Ndio.
Sasa anamtoaje? Kuna namna ya kuweza kumtoa mtu, lakini sio kwa namna ya kuweza kumkebei mtu.
Mtu.
Mpaka wachezaji wa zamani wa Manchester akiwemo Rio Ferdinand akasema kwamba kama yeye ndiye angekuwa Rashford hadharani, kwamba angesema mimi ningeomba kuondoka Manchester nikaiache nikaende katika timu nyingine. Na Ulaya dirisha la usajili pale linafungwa tarehe 31 ambayo itakuwa ni kesho kutwa.
Naam.
Umeona bwana. Kwa hiyo inawezekana ukawa unawaongoza watu, sema namna gani ya matamshi ambayo unayatamka mbele za watu. Anawezekana akawa anajua au humuhitaji kabisa, lakini kuna namna ambayo unaweza ukamwambia na akakuelewa na bado mkaachana kwa uzuri, lakini kuliko kuachana kwa kinyongo, kwa sababu mpaka kesho pengine inawezekana akasema fulani fulani alikuwa hivi na hivi na hivi, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Cristiano Ronaldo na Ten Hag ambavyo waliachana.
Bwana mimi basi amani, yeah.
Yani Ten Hag akawa anamuona kama Ronaldo mtu wa kawaida, Ronaldo akawa anasema mimi nimechukua mataji mengi na nina heshima yangu pale Manchester.
Ndio.
Akaenda kuzungumza na moja kati ya watangazaji nguli pale kwenye interview, akazungumza mambo mengi sana ambayo alikuwa anayapitia, akaona akaongea sana kuhusiana na coach jinsi ambavyo alikuwa anamuona na nini, mpaka akapelekea yeye akaondoka akaenda zake Saudi Arabia.
Arabia.
Kwa hiyo mabosi wanaweza kujifunza namna ya kauli zao, ya kauli kama bana Samuel hamna kitu wewe sijui nini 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 na kutoa kwenye, inawezekana una kitu lakini huwezi kukitoa kwa sababu tayari zile kauli, na kadri ninavyosema wewe ni binadamu pia, kuna vitu unavipitia, kuna mambo mengi, inawezekana huko nje kuna kitu ambacho anakipitia.
Kuongea, Naam.
Sasa pengine ungemwambia, lakini kwa yale ambayo anazidi kutupia unashindwa kusema na unakosa ile nafasi ya kuweza kupata msaada.
Hii inatukumbusha ama inaturejesha kwa yule kocha ambaye alikuwa mashujaa ambao wachezaji walikuwa wanamuita baba.
Yes, anaitwa Rashid Chama. Wanakuwa wanamuita baba. Yaani kuna namna ambavyo wewe unaishi lakini unaenjoy sana kuwa na mtu fulani.
Naam.
Unaenjoy kuwa na mtu fulani kutokana na kile ambacho anakufanyia, hata kama haujui, lakini anaamini kwamba wewe kuna siku utatoboa.
Ndio. Kuna siku.
Hata kama sio hiyo, atakwambia kuna siku jitihada zako itazaa fungu lingine katika upande wa pili.
Naam.
Leo haujaonekana, kesho utafanyaje?
Utaonekana.
Utaonekana.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Kabisa.
Yes, kuwa bosi haimaanishi kwamba wewe ndio kila kitu. Yaani ili uitwe bosi, kuna watu chini ambao wanakufanya wewe uwe bosi.
Bosi, bila wale watu wa chini wewe mte.
Na kama unaamini kama wewe bosi unajua kila kitu, basi kaa peke yako, usingekuwa na hawa watu.
Du, changamoto. Bwana, mimi nakushukuru sana na imani kwenye Sports Corner kutakuwa kuna mengi zaidi, au sio?
Bwana, shukrani sana. Tutakuwa na mengi zaidi kabisa. Shukrani.
Bana, mwambie floor manager bana tumemaliza.
Okay, Fomeja ameshaona, nafikiri atakuwa na namna fulani ya kumalizia malizia, asije akaa kama kuna harusi fulani za maeneo fulani fulani. Ukiwa MC anaweza akatoka kule, nafikiri ni ukanda wa kina Somo, ukitoka akaja pale, sikiliza. Nimesema hivi, kama wewe sio mtoto wa shangazi hama hapo, nenda pale. Alafu anarudi tena